Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video yenyewe itakushangaisha. Vijana wa TikTok wameamua tena kwa kukandamiza serikali, yaani wanasema bana, serikali inawatunyanyasa, yaani wanatoa maoni tofauti tofauti. Wengine wanadai kwamba kuna watu wao wametekwa, kuna wengine wanadai kuna watu wao wameuliwa, lakini serikali hakuna kitu chochote anachoongelea. Uliona walipanga maandamano tofauti tofauti, na bado sasa hivi wanazidi kuhamasishana waanze maandamano mengine tofauti na yale. So niko na video kadhaa guys, tutaanza kuangalia video yetu, baada ya hapo ndo tutaanza kuchambua. Tuanze video yetu guys.
Onekana nje ndio mafanikio, sio kweli. Ni kama wale watu ambao wanataka kuonekana wana uwezo sana kwa kutembelea magari ya kifahari, kujenga majumba makubwa, kuvaa nguo fulani na kukaa siti za mbele, lakini pengine wana shida nyingi sana. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba vitu vingine vinavyotokea ndani katika spiritual realms ni vikubwa zaidi kuliko vinavyotokea nje. Tuamini tu kwamba kuna vitu vingi sana vikubwa vinaendelea kwa sababu ya hii movement jinsi tunavyodili nayo, ambavyo vitatusaidia. Kwa mara ya kwanza Tanzania, kila taasisi huru ambayo haihusiani na serikali imezungumza vitu kama tumesikia taasisi za kidini, tumesikia watu wengine, vyombo vya nje, vyote vikishtumu hii serikali. Kwa hiyo vita ni nzuri sana, pengine kuna impact kubwa kuliko hata tungejazana barabarani, na mafanikio ni jinsi unavyoyaona tu. Ukiamini kwamba ukikaa barabarani ndio utafanikiwa, hapana. Kumtoa rais dikteta katika nchi sio kitu rahisi, lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Madikteta wengi wameondolewa kila wakati, hata mwaka huu kuna madikteta wengine wameondolewa katika nchi zao wengi tu. Kwa hiyo madikteta wanakuwa na mwisho, wanaondoka tu, hawadumu katika dunia hii sasa hivi. Hii sio dunia ya kidikteta sasa hivi. Ni kitu kibaya sana, kwa sababu sasa hivi kuna silaha kubwa sana ambayo ni mawasiliano. Unaelewa? Nyerere ndo angeweza kuwa dikteta miaka hiyo, kulikuwa hamna internet. Lakini viongozi wa sasa hivi mimi naonea huruma sana, kwa sababu information zinakwenda kwa kasi sana. Hapa kwenye hizi live tunavyoongea, pengine unaweza kuta kuna mtu yuko Australia, kuna mtu yuko New Zealand, kuna mtu yuko Japani, kuna mtu yuko China, kuna mtu yuko Europe, kuna mtu yuko America, kuna mtu yuko Bongo. Wote wanapata same message at the same time. Unajua education ni information. Ukisikia elimu, elimu sio kitu chochote cha ajabu. Elimu ni information. Na wewe unapokuwa na internet, maana yake unapata information. Ni wewe mwenyewe tu kuamua kupata information gani, lakini unazo information. Hakuna kitu kinachofundishwa shuleni alafu hakipo kwenye internet. Kwa hiyo watu wanavyoenda shuleni kugraduate, vile vyote walivyovisoma vipo tayari kwenye internet. Wewe unaweza ukavipata as long as una internet ukajifunza ukitaka kujua. Ukisikia mtu ni mtaalamu wa jicho, sio kwamba yeye anatengeneza macho, isipokuwa na information kuhusu macho. Sasa huo ni mtaji mkubwa sana kwa watu na ni disadvantage kwa madikteta, kwa sababu madikteta wanachotegemea wao ni kuzuia watu wengi wasiwe na elimu, wasielimike, wasipate information. Yaani ujinga wa watu na watu kuwa divided ndio mtaji mkubwa wa madikteta. Ndio maana unaona wanadhibiti media, wanaongea, wanatekwa, wana threat watu, wanachunguza watu sana, kwa sababu wanataka information zisispread, kwa sababu information ndio education. Yaani wanataka watu wengi wasielimike. Elimu, ndugu zangu, sio lazima ukae darasani upewe cheti. A school is anywhere where you can learn, hata ikiwa chini ya mti, sio zile kuta. Hata mahakama sio yale majengo, ni ile service inayotolewa mle ndani. Kanisa sio yale majengo, ni ile service watu wanapogather together. Kwa hiyo education sio lazima ukae katika school walls, katika zile buildings. Hata hapa kama unapewa information, ukitoka hapo umeelimika, ndio elimu yenyewe hiyo. Dunia sasa hivi Ile school education system is outdated, imepitwa na wakati, kwa sababu ile ilikuwa inawafundisha watu kukariri. Unakaririshwa kitu fulani kiko hivi. Tanzania na mikoa mingapi? 25. Mkuu wa mkoa nani? Tu fulani. Kule sio kujua, kule ni kukariri. Sasa kwa sababu sasa hivi we have internet, we don't need kukariri, kwa sababu I can just ask my phone kwamba Tanzania ina maziwa mangapi. In a matter of second internet inaniambia, kwa hiyo nakuwa najua. Sitakiwi kujaza matakataka mengi kwenye kichwa changu. As long as na internet popote nitakapokwenda, all the information is available katika kiganja changu cha mkono. Kwa hiyo watu wote wenye internet wana information zote zilizokuwepo, ni swala la kuamua tunakotaka kuzipata, haijalishi unakaa sehemu gani. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana kwa madikteta, kwa sababu watu wote wameelimika. Kitu kimoja wanachojitahidi ni kutengeneza uoga kwa watu na kuwa divide watu, yani kuwagawa watu. Sasa information na technology inawaumbua, kwa sababu information na technology inawakurudisha watu karibu. Mimi nitasema kitu kimoja ambacho kama mtu ataamini sawa au ataamini sawa. Unaona yule mwamba Habil alivyopata credit hapa, it was awesome kuwa na mtu kama yule, lakini nataka niwaambie kitu kimoja, vitu vingi alivyoviongea vilikuwepo tayari nyuma, watu tulikuwa tunavijua, tulishavisoma, vilishaandikwa, lakini kwa sababu Watanzania wengi hawapendi kusoma, lakini ukienda Jamii Forums hadi leo kuna vitu vingi vimeandikwa deeper kuliko alivyozungumza Habil, vingi mno. Hii mikataba yote, hizi pesa zote, vitu vyote anavyosema Mange Kimambi hivi vilikuwepo wakati Mange akifanya mambo yake ya ubuyu. Hivi vitu vilikuwepo na upigaji ulikuwa unaendelea, watu walikuwa wanapiga kwenye scroll, kwenye EPA, kwenye rada. Serikali ya Tanzania ilipata kashfa na Uingereza kwa sababu ilileta mchongo wa mabilioni wa kina Chenge wakati huo na wakina Mkapa, ilikuwa kashfa kubwa mpaka Uingereza waliingia. Ni kwa sababu vitu viko kwenye maandishi, ndio maana watu walikuwa hawavijui, lakini kwa sababu teknoloji imeendelea sasa hivi, watu wanasikia, ni rahisi kusikiliza. Watu wengi ni wavivu kusoma, lakini sisi vitu kama hivi tulikuwa tunavisoma way back. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu teknoloji, watu wanafanya dialogue kama hizi za kuongea, sio vile kuandika kama kwenye Facebook au kwenye blogs. Watu wanasikia kirahisi sana. Kwa hiyo yale mambo yalikuwepo, sasa hivi watu ndio wana pay attention more than ever before. Maanake wanasikia vitu bila kusoma, viko kwenye makabrasha. Watu wanavyosikia ndio wanaanza kuhoji, kumbe hivi, kumbe vile, wakati vitu hasa yote ni technology. Kwa hiyo tupo pazuri na tulikuwa tunapiga makelele watu wengi wasome hivi vitu, lakini ukimpelekea mtu kitu chenye peji 5 6 kuanza kusoma anaona uvivu. Ndio maana mimi nasema watawala wanaongoza katika kipindi kigumu sana. Sasa hivi wakimkamata Mange Kimambi, wakimkamata Maria Sarungi, wataibuka wakina Majesty, wataibuka sijui wakina nani, wataibuka wakina Nuruvazi, yani wanazidi kuibuka watu wengi, awareness inaongezeka. Kwa hiyo ni vita kubwa sana. Matokeo yake serikali inatumia nguvu nyingi sana katika kufocus kuwadhibiti watu whistleblowers kuliko kuletea nchi maendeleo na kutafuta mbinu za kiuchumi. Kwa hiyo serikali yetu sasa hivi inashindwa kucompete, inapunguza ile competence na nchi nyingine. Uchumi ni kitu ambacho kinahitaji high skills. Kuiletea nchi maendeleo sio mchezo. Kufanya biashara na watu wengine unahitaji diplomacy, unahitaji communication skills, unahitaji vitu vingi sana, unahitaji ukweli, integrity na vitu kama hivyo. Sasa wewe unashindwa kufocus na vitu hivyo kwa sababu unahitaji watu wa kuweza kuisaidia serikali yako ili iweze kucompete na serikali nyingine katika uchumi, lakini wewe watu wako hawako tayari kutoa hiyo support ya kuongeza nguvu zako wewe ili uwe competent. Matokeo yake watu wako wako against you. Sasa watu wakishakuwa against you, maana yake ni kwamba utashindwa kucompete na wapinzani wako ambao ni serikali nyingine, kwa sababu madaktari wanagoma. Na kugoma sio lazima waingie barabarani, wanakwenda kazini kuchukua mshahara, lakini hawafanyi extra, hawafanyi vitu vya zaidi. Kwa hiyo kama kuna wataalam pia wanaona hapana, hii serikali haifanyi sawa, wataogopa bunduki, wataogopa vitisho, watakuogopa wewe, lakini wanagoma katika mioyo yao. Ni kama vile unampeleka punda sehemu akanywe maji, alafu hataki kunywa maji. Huwezi kumlazimisha. Atafanya kiasi fulani, lakini atafanya kwa ufanisi. Matokeo yake serikali inaanguka kidogo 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 kidogo, kwa sababu hauwezi kuperform vizuri. Wananchi ndio watu ambao wanaweza wakaamua kufanya kazi kwa bidii na kujifunza na kujielimisha na kuwa wakweli ili taifa lisonge mbele, lakini wananchi wote wamepoteza hiyo hamu ya kufanya kazi. Maongezi yao 90% ni jinsi gani watafata ukombozi wa nchi yao. Hakuna ushindi kama huo. Wewe unatumia nguvu nyingi kuwazuia watu wasiandamane barabarani, wakati katika mioyo yao wanaandamana. Ni kitu kile kile. Ndio maana mimi nimesema mwanzo kwamba vitu vingi vinaanzia ndani katika spiritual realms, alafu vinakuja kujimanifest nje katika reality. Ukiona watu wamejazana barabarani, hawajaanza tu kwenda barabarani, tayari walishaandamana kwenye mioyo yao. Ile kutoka wanakuwa wana finalize tu, lakini ndani ya mioyo yao walishaandamana. Sasa watu wakiandamana kwenye mioyo yao, huwezi ukawazuia. Hauwezi kutuma mapolisi wazuie watu wanaoandamana katika mioyo yao. Ina maana kama watu wakukubali, wakubali. Yaani unamuoa mwanamke ambaye hakutaki, lakini unatumia nguvu, unakuwa naye hivi, ufiki mahali. Kwa hiyo serikali hii mimi naiona downfall yake, yani sooner or later itakuwa tu hivyo, na kila siku inazidi kupungua nguvu. Focus ya serikali hii sasa hivi sio kuendeleza miradi wala sio kuongeza pato lake, bali ni kuwadhibiti wananchi wake. Sasa uchumi lazima uzorote, kwa sababu watu hawafanyi kazi. Watu wameanza na wasanii, na wasanii sasa ndio walikuwa wanatumika kwenye propaganda za dictators, lakini sasa wasanii wamepoteza hiyo market, wamekuwa sio relevant tena katika jamii. Lakini kuna wataalamu wangapi ambao hawaikubali hii serikali, wanaandamana ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo na busara, kwa sababu zimekuwa chache, anakuja waziri mkuu aliojipachika waziri mkuu anaanza kuzungumza, si bungeni tunakula nyama. What is nyama today? Unaongea habari ya nyama za kuchoma? Yaani unaongea nyama za kuchoma, vitu ambavyo anatakiwa ongee mtu hata bodaboda hawezi kujitapa kwamba leo nimekula nyama za kuchoma. Hebu niambie, nani ataweza kusema habari ya kula nyama za kuchoma?
Duda, sorry, swali tu la kijinga. Hivi nyama kilo moja pesa ngapi sasa hivi? Tanzania shillings.
Hata sijui nyama shilingi ngapi. Mimi vitu vingi, lakini nadhani itakuwa kwenye 10,000 huko Tanzania nyama, si ndio? Hamna mtu anoka Tanzania hapa tuambie nyama shilingi ngapi?
Jamani, nyama steki kilo 12,000. Oi.
Yaani nyama ya nini sasa? Kwa hiyo mimi naona tumeshinda, tumeshinda sana, tumeshinda pakubwa kweli yani. Yaani katika mwezi wa 10 mpaka leo ni mwezi 12, ni miezi miwili. Mimi nataka nikwambie tumeshinda kiasi kwamba mpaka mimi naogopa, kwa sababu ndani ya miezi miwili progress tulioifanya ni kubwa, pengine hata miaka 10 hatujawahi kufikia. Yaani ndani ya hii miezi miwili, tarehe 29 Oktoba mpaka leo tunavyoongea tarehe 28 Disemba, ndani ya hii miezi miwili tumepiga hatua moja kubwa sana ambayo watu wengine kama wakina Tundu Lissu na Chadema yao iliwachukua miaka karibuni mingapi kufikia hatua, hawajawahi kufikia pia. Yaani kama ni jino linatingishika sasa hivi, yani ukilipulizia tu linang'oka. Lakini kwa sababu watu wetu wengi wamezoea kuona vitu vya nje, wanataka watu wajazane barabarani wawe wengi, ni kitu kizuri, lakini impact yake sio kubwa. Serikali sasa hivi inaufa kila kona. Rais hawezi kutoka mbele za watu akazungumza. Imeumbwa tume ya majaji, yule jaji anaheshimika, watu wanamwambia jaji, bado una muda wa kulinda heshima yako, umefanya kazi vizuri, umetengeneza tume, ukaleta mapendekezo kwamba jeshi la polisi linavyofanya kazi sio sawa, tunahitaji police service, sio police force. Rais akapinga.
Rais akapinga. Spika wa bunge alokuwepo kabla ya Tulia Ackson Ndugai alisema hadharani kwamba tunakopa sana, kwa nini tusipate hela zetu wenyewe? Mama Samia akaja akamjibu vibaya, akamjibu vibaya. Mwisho wa siku yule spika alifatwa na watu wa usalama, barua imeandikwa, akalazimishwa ajiuzuru, kama barua kaandika yeye atie saini, huku akiwa mtoto wa bunduki. Analazimishwa kwamba aandike barua kujiuzuru wakati imeshaandikwa barua na watu wa usalama, akawekewa. Mzee wa watu yule barua na saini, hajaitoa yeye, inaenda hewani kwamba spika akajiuzuru. Wakaanza kumuinda, wakamuona kama huyu mtu anaweza akaongea. Walichofanya siku hiyo anatoka zake Kongwa. Kongwa ni wilaya moja iko Dodoma, nje kidogo ya mji. Alikuwa ni mbunge wa Kongwa mpaka anakufa. Anatoka zake Kongwa anakuja Dodoma akiwa na mlinzi wake kwenye gari. Watu wa usalama walikwenda wakamstopisha yule mzee. Habari zinakuja ameuawa, amekufa. Lakini kufa kwake kwamba alikuwa na maradhi, isipokuwa ndugu zake walinyang'anywa mwili, wakaambiwa ni protocol, mtu ni spika, alikutwa na matundu ya risasi, walimuua kwa sababu walijua atakuja kuzungumza vitu. Maana yake ni nini? Rais anakopa, anaamini katika kukopa, lakini wakopeshaji sasa hivi wamesema hawakopeshi tena. Kwa hiyo hiyo ni downfall moja kubwa sana. Wakopeshaji wakubwa ambao ni bunge la Ulaya wamesema hatukopeshi tena na misaada hatutoi tena. Kwa hiyo yeye serikali yake ilikuwa inategemea vitu kama hivyo, na vitu hamna. Sasa unageuka kwa wananchi ambao wananchi wanajua sasa hivi kwamba kumbe pesa zetu sisi, mtoto wako anunua magari ya kifahari, kumbe pesa zetu sisi mnafanyia anasa, kumbe mna mikataba mingi. Hii mikataba yote ya serikali ya Tanzania mimi naita white elephant projects, project ambazo ninaposema white elephant project ni kwamba project ambayo haina mashiko, yaani limradi likubwa, lakini limradi ni magumashi, ndio tunaita white elephant projects. Mradi wa SGR ulianzishwa mwaka 2016 na marehemu Magufuli, leo ni miaka 10. Ule mradi ulitakiwa uwe complete kilomita 4800 za railway. Mradi ule, malengo ya mradi ule ilikuwa ni kuunganisha bandari yetu ya Dar es Salaam na nchi nyingine ambazo hazina bandari, ili mizigo ikitoka bandarini ipite kwenye ile reli ivuke mikoani huko ikatokee nchi nyingine za nje. Kwa hiyo ni mradi ambao ukiuona, ili uanze kutuletea tija sisi, inabidi uishi completely 100%. Kuna miradi ukianzisha inabidi ianze, inabidi uishi 100% ndio kupe faida. Kuna biashara nyingine inaweza ikawa 40% 50% ikaanza kukupa hela kurudisha, lakini ule mradi nature yake ni kuiunganisha bandari yetu na nchi nyingine. Kwa hiyo inabidi reli yetu ipite Dar es Salaam iende mikoani, Dodoma huko, ikatokee huko Kigoma au wapi huko, ili iende ikakutana na nchi nyingineyo huko. Reli ikiishia humu Tanzania inakuwa haina maana. Sasa leo hii miaka 10 tangu 2016 mpaka huu mwaka 2026 unaingia, ile reli imeishia Dodoma. Kama imevuka Dodoma kidogo tu, maana yake ni kwamba tunavyoongea, ina maana 100% imeisha kilomita 600 tu. Remember, inatakiwa iishe kilomita 4800. Maana yake ni kwamba ndio kwanza tunaamka, lakini hiyo reli pia tunajenga kwa mkopo, na huo mkopo tumeanza kulipa mwezi ule wa kwanza tuliochukua mkopo, tumeanza kulipa hilo deni. Kwa hiyo tunalipa hilo deni na interest katika mradi ambao ni White Elephant Project, kwa sababu hauna tija. Sasa hivi wana kazi ya kupiga picha Dodoma masaa 2, Dodoma dakika 10, Dodoma da. Hakujawahi kuwa na tatizo la usafiri kati ya Dodoma na Dar es Salaam. Kuna mkeka mzuri tu.
Magari yanapita kila siku, lakini wanafanya vile ili kuaminisha watu wasiojua kwamba ule mradi ni wa maana na serikali imepiga hatua, kwamba tumeendelea na kuna biashara inafanyika, lakini there's no any business between Dar es Salaam and Dodoma. Hakuna biashara yote tunaingiza hela ya kulipa ule deni la mabilioni ya hela kati ya Dar na Dodoma. Ndio tunakuja kwamba White Elephant Projects wanaongeza sifuri nyingi ili wapate hela kupiga hela, but kwa sababu sasa hivi tuko kwenye technology, information is power, watu wanasikia vitu kama hivi. Hivi vitu viliandikwa kwenye makaratasi huko nyuma, watu wataki kusoma. Kwa hiyo information hizi na platform kama hizi zinawafungua watu, wanasikia kumbe ule mradi wa SGR ni White Elephant Project, hauna mashiko, kwa sababu ndani ya miaka 10 umejenga kilomita 600, kilomita zinatakiwa kujengwa ni 4800. Ina maana ukipiga mahesabu yako vizuri, kama miaka 10 kilomita 600, ina maana miaka ule mradi mpaka uishe kilomita 4800 utatumia miaka 80 au 75. Sasa miaka 80 nani atakuwepo? Na baada ya miaka 80 teknoloji imebadilika, pengine hivyo vitu tunavyofikiria wakati huo kuna vitu vingine, lakini ndani ya miaka hiyo 80 Watanzania maskini wawe wanalipa deni na interest juu. Yaani ule mradi ukiisha baada ya miaka 80 ndio uanze kufanya kazi kurudisha hela, alafu tupate faida. Ina maana unazungumzia miaka 200 mbele. Nani anajua kama kuna reli inaitwa Tanzania and Zambia Railway Authority, kifupi chake TAZARA? Ni reli ya Wachina, ilijengwa miaka mingi huko kwa mkopo. Wachina walitusamehe hela sisi, mabilioni ya hela, kwa sababu tulishindwa kufanya biashara ya ile reli ya TAZARA. Ni reli bora, inaunganisha iko Zambia na Tanzania. Ulikuwa ni mradi uliojengwa miaka ya kina Nyerere huko nyuma kwa msaada wa China, lakini tumeshindwa kulipa deni, Wachina wakatusamehe. Wachina wametusamehe, ile reli ikafa, ule mradi ukafa. Sasa hivi tumeita Wachina tena waendeleze ile biashara. Kwa hiyo hatuna viongozi, hatuna viongozi kwa sababu katiba yetu ni mbovu. Viongozi wetu hatuna way ya kuadabisha. Mwanadamu yoyote anakuwa noble when there are rules and regulations. Mwanadamu yoyote ana perform vizuri endapo anajua kuna consequence. Mwanadamu yoyote anakuwa mnyama, anakuwa mshenzi akiona kwamba chochote ninachokifanya hakuna consequence. Consequences zimewekwa kwa sababu ya kuwashape binadamu ili wawe noble, yani wawe wastaarabu. Ndio maana unaweza ukamwona mwanamke mzuri akaja ndani kwako, ukataka kufanya naye mapenzi, akakukatalia. Unazo nguvu, lakini unajua ukitumia nguvu kuna consequence, unaacha. Sio kwamba wewe ni mstaarabu. Consequences zimewekwa kuwalazimisha watu wawe wastaarabu. Consequence zipo kwa sababu ya kuwafanya watu wafate sheria. Rules na regulations zinawashape watu, wanakuwa waungwana. Mimi hapa naacha kitanda changu kizuri, namwacha mke wangu mrembo, naacha gari yangu, nje kuna snow, nalazimika kwenda kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nisipokwenda kazini kuna consequence. Nitafukuzwa kazi, nitanyimwa mshahara, nitashindwa kulipa bili zangu. Kwa hiyo nalazimika, lazima nifike kazini on time, ni lazima. Hakuna mtu ananiambia nenda kazini. Kwa hiyo viongozi wetu, katiba yetu imewafanya viongozi wetu waishi bila kuwa na consequence. Samia hana consequence, Ndio maana anafanya anavyotaka, anaua watu alafu ana walk freely, anaiba pesa, hakuna cha kumwajibisha. Katiba yetu inawatengeneza marais wawe wahovyo. Pengine Samia kabla hajaingia madarakani hajawahi kuua hata sisimizi, hajawahi kuua mtu. Hujawahi kusikia Samia akamuua mtu kabla hajakuwa rais, lakini the moment amekuwa rais, amekuwa muuaji, amekuwa mtekaji, amekuwa na kiburi. Shida iko wapi? Shida ni Samia au shida ni katiba yetu? Shida ni katiba yetu. Shida ni katiba yetu inatengeneza monsters wa kuja kutula sisi. Yes, tunachonga kinyago, tunakiweka Ikulu, kinaanza kututishia, tunakiogopa. Katiba yetu ni mbovu, ndio inasababisha viongozi wetu wanakuwa na kiburi, wanakuwa washenzi, wanakuwa miungu watu.
Duda, sorry, lakini huyu mwanamke haheshimu hata hiyo katiba mbovu.
Very good question. Yani hiyo ni argument nzuri sana. Mimi nitakwambia kitu kimoja hivi. Usi entertain that bullshit kwamba hii katiba yetu hata na ubovu haiheshimu. Nataka nikwambie kitu kimoja, katiba sio kitabu. Katiba sio kitabu. Watu wengi hasa CCM miaka zaidi ya 10 tumekuwa tukibishana nao, tumekuwa tukifanya nayo open dialogue na wao na tunawa knock out kwa sababu wanakuja kusema hivi, hii katiba sijui namna gani, hata tukipata bado nchi itakuwa hivi. Nataka nikwambie kitu moja, kuna kitu kinasema there is a law and there is a law and order. Sheria inatakiwa ijisimamie. Hii katiba haiheshimu. Kwa nini haiheshimu? Kwa sababu hakuna consequence. Mimi hapa sitaki kukuheshimu wewe, it's fine. Mimi hapa nikifanya kitu ambacho sitaki kukifanya, ni lazima nikutane na consequence. Yeye ana disrespect katiba. Katiba ni sheria. Kwanza lazima tukubaliane. Katiba sio kitabu, katiba ni sheria mama. Yeye anavunja sheria kwa sababu hiyo sheria yenyewe ilivyo katika hiyo katiba yetu haijajitengeneza kumsema mtu yoyote atakayevunja sheria hii atafanywa moja mbili tatu. Katiba imempa uungu mtu kwa sababu yeye anateua wakuu wa vyombo vya usalama, na vyombo vya usalama ndio watu ambao wanaweza kumdhibiti mtu alovunja sheria. Sasa yeye vyombo vya usalama, yeye ndo amiri jeshi mkuu. Hapo tu hiyo katiba unavyosema haiheshimu, kwa sababu yenyewe katiba yenyewe pia imejivua nguo haijiheshimu. Kwa hiyo ni sawa kutokuiheshimu, kwa sababu ingetakiwa iwe hivi, wakuu wa vyombo vya usalama hawateui yeye wala hawafukuzi kazi, wawe huru, anapovunja sheria wamkamate kwa sababu kavunja sheria. Lakini the fact kwamba katiba hiyo inamruhusu yeye awateue wakuu wa vyombo vya usalama aweze kuwafukuza kazi, na majaji pia, na jaji mkuu pia amteue yeye mtu anayemtaka yeye, ana uwezo wa kumfukuza kazi. Hiyo sio katiba, ni uhuni. Hakuna katiba hapo, sio haiheshimu. Katiba yenyewe imeruhusu hivyo, yeye ateue wakuu wa vyombo vya usalama awafukuze kazi. IGP, mkuu wa jeshi la polisi, anateuliwa na rais, anawajibika kwa rais. Akimwona rais anampigia saluti, analipwa mshahara na rais, anafukuzwa kazi na rais. Rais hapangiwi na mtu yoyote amteue nani kuwa IGP. Majaji, jaji mkuu wa Tanzania anateuliwa na rais. Majaji wa mahakama kuu ya Tanzania wanakula kiapo cha utii wa rais. Yaani wakishaapishwa kwa ujaji wao wanakula kiapo cha pili kinaitwa kwamba utii wa rais. Yaani wanafuata sheria lakini pia wameapia kumtii rais, na ukivunja kiapo umevunja sheria. Majaji wanalalamika kwamba wanaomba kwa kina mzee Warioba na wazee wengine wakatae, waondoe kifungu cha kutii cha kuapia Kufanya utii wa rais, kwa sababu kinawafanya wao wawe watumwa wa rais. Mtu anayefaidika na katiba ya Tanzania na
Kwa hiyo Duda, technically unasema kwamba rais yuko above the law.
Of course, rais wa Tanzania ana nguvu kama Mungu, na ndio yani hiyo, yani elephant in the room ni katiba ya Tanzania. Elephant in the room ni katiba ya Tanzania. Kwa hiyo
Mambo yataenda kubaya, kesho tutashindwa kuyazuia. E bwana, mi naombea serikali na vijana kwa jumla, tuangalie juu na chini guys, tutakapopata suluhisho katika tatizo ile. Tusiangalie hasira zetu, tukiendelea na hasira tunaweza tukaharibu mambo mengi. Na serikali jaribu kusikiliza vijana, vijana wanataka haki yao, wape haki yao. Kama watu hawakutaki hawajakuchagua, sio lazima ulazimishe kuwa kukaa kwenye kiti wakati watu hawakutaki. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.